Wako. Sante kwa wema wako. Sante kwa ajili ya siku njema. Sante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa tena siku nyingine. Umetupa nafasi ya kujihudhurisha mbele zako. Umetupa muda mwingine tena wa kukutana na wewe. Ni kwa sababu una kusudi juu ya maisha yetu. Una kusudi na kila aliyeingia katika nyumba hii. Una kusudi na kila maisha anayoyaishi hapa duniani. Karibu Roho Mtakatifu, Roho wa ibada na malaika wa ibada, malaika wa sifa. Karibu jihudhurishe katikati yetu. Tunaualika uwepo wako ushirikiane nasi. Tunakuruhusu Bwana shughulike na mioyo yetu. Tunakupa nafasi ya masikio yetu na mioyo yetu, ili wewe uwe Mungu na Baba yetu usemaye. Sema nasi, sema na kila mwenye kiu na wewe, sema na kila mwenye kiu ya kuona uwepo wako. Bwana, ninaomba kutana naye, kutana naye, kutana naye. Asante Yesu kwa sababu upo. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Sema amen. Haleluya. Naomba ukae. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri tena tuliyoipata kutoka kwenye kiti chake cha enzi, kwamba na sisi tuwe sehemu ya ibada ya siku ya leo. Karibu kwenye chakula mezani kwa Bwana. Bwana ameandaa meza tena machoni pa watesi wetu, na kikombe chetu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, kuna amani? Mimi najisikia furaha sana nikiwa nyumbani kwa Bwana, kwa sababu kila kinachotokea nasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Ndicho tunachokishuhudia ndani ya nyumba ya Mungu. Tunaendelea na somo letu ndoto. Hebu anza kukoroma sasa. Ndoto. Haleluya. Ndoto. Namna ya kutimiza ndoto yako au ndoto zako. Basi wengine huwa na ndoto zaidi ya moja. Kesho anaota ameruka, kesho anaota atumbukia kwenye shimo, kesho anaota ng'ombe anamfukuza. Kwa hiyo kuna watu wana ndoto. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi tuliyoipata tukiwa nyumbani kwake. Mungu anatufundisha hekima, ufahamu na nguvu. Mwenye hekima ana nguvu. Maarifa ni chanzo cha ushindi kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ninakuletea maarifa, ujifunze ili hekima ikulinde, hekima ikupe upenyo. Tunajifunza namna gani unaweza kutimiza ndoto zako za maisha, kwa sababu mwanadamu huwa akizaliwa anakuwa mtoto, analelewa na watoto na wazazi wake. Anapofika umri fulani anakwenda shule. Akianza kwenda shule, shule ni sehemu ya matengenezo kwa ajili ya maandalizi ya mwanadamu. Baada ya umri fulani aanze kukabiliana na ndoto zake mwenyewe. Na kanisani si kwa ajili tu ya kuombea magonjwa na kuzungumza habari ya sadaka na dini. Kanisani ni mahali pazuri pa kuwafanya watu wafahamu, wawe na maarifa ya namna gani wanaweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu maisha yetu ni mali ya Mungu, uhai wetu ni mali ya Mungu, na tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anatufundisha ili tupate faida. Kuna kuishi duniani kwa hasara Na kuna kuishi duniani kwa faida. Hasara ni pale mwanadamu amekuja kuishi duniani kwa kusudi la Mungu, alafu anakufa bila kutimiza kusudi la Mungu. Ni hasara. Na ndio maana wafu wawili wana matokeo tofauti. Mfu wa kwanza anaweza kufa baada ya miezi miwili au mwezi, watu wamemsahau, na hata kaburi lake halina jina. Lakini kuna mfu wa pili, hata kama amekufa bado anaishi, kwa sababu vile alivyovifanya duniani vitaendelea kufanya nini? Kuishi, vitaendelea kulitaja jina lake. Sasa huyu amekufa kwa faida na ameishi kwa faida. Lakini kuna huyu ambaye akifa anasahaulika, anaishi kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na mtazamo finyu, ukawa unahangaika kufanikiwa na kufanya vitu vingine, ukadhani hivyo vitu unafanya kwa ajili yako tu. Mungu hakumuumba mwanadamu mmoja kwa ajili yake mwenyewe. Kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani anabeba maisha ya watu wengine. Kwa hiyo unapopambana na maisha lazima uwe na mtazamo wa mambo makubwa, mambo mapana, kwa sababu uliumbwa ili uweze kutenda matendo mema kwa niaba ya Mungu, ili maisha yako yawaguse watu. Ikifanyika jambo kama hilo, Mungu anakuwa amegusa watu kupitia maisha yako wewe. Kwa sababu Mungu hawezi kuja kuishi duniani atembee kwa miguu kama sisi. Ndio maana Mungu akasema sisi ni miungu na wana waliye juu. Wanadamu huguswa na Mungu kupitia wanadamu. Nakumbuka Jumapili nilikuwa nataka kujibu swali, nitamjuaje mtu sahihi na asiye sahihi katika ndoto zangu? Sivyo? Si ndicho tulichojifunza eh? Wapendwa, si ndivyo? Aha. Lakini tuliangalia kwamba mtu unayepaswa kuwa naye katika ndoto zako ni yule uliyepewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Ndio maana kwenye Zaburi ile 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mwahi kuisoma Zaburi 32 mstari wa 8? Ni nzuri sana ile Zaburi, naipenda. Nikasema jinsi unavyomtegemea Mungu na kumpa nafasi kwenye maisha yako juu ya mambo yako yote, mipango yako yote unayotaka kufanya, jinsi unavyomtegemea na jinsi unavyomtangulia, unamtanguliza, ndivyo ambavyo atapata nafasi kubwa ya kukupa watu sahihi. Kwa hiyo mtu sahihi ni yule ambaye umepewa na Mungu. Lakini kuna kukosea pia. Unaweza kukosea ukajikuta unakwenda kwenye ndoto na mtu ambaye si sahihi. Bado kwa sababu wewe ndiyo bwana wa ndoto, una uhuru wa kumwondoa ikiwa atapatikana mtu sahihi kumweka mahali. Kwa sababu mtu asiye sahihi kwenye ndoto yako, uhesabu moja kwa moja huyo mtu ni hasara yako. Ni hasara ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo hakuna lugha nyingine ambayo naweza nikakwambia isipokuwa kukwambia kwamba mtu sahihi ni yule aliyetoka kwa Mungu. Sina lugha nyingine ya kukueleza tofauti. Na nikakupa mfano mmoja wa Ibrahimu. Nikasema kosa lililomgharimu Ibrahimu kwenye maisha yake ya imani na kwenye ndoto yake ya kuwa taifa ni kosa la kumchukua Lutu, mtoto wa ndugu yake, bila kumuuliza Mungu.
Lilikuwa ni kosa baya sana. Sasa halikuzuia ndoto za Ibrahimu, lakini ilimuingiza kwenye kulipa gharama. Ilimuingiza kwenye kulipa gharama ambazo hazina sababu. Tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, na kukumbusha tu kwa sababu nataka kuanza kitu sehemu nyingine. Mungu anamwambia ondoka kwenye nchi yako, ondoka kwenye familia yako, ondoka kwenye jamii, nyumba ya baba yako. Lakini hakumwambia mchukue na Lutu. Na Biblia inasema kwamba baada ya kumchukua Lutu, Mungu alikaa muda mrefu bila kuongea na Ibrahimu. Kwenye sura ya 13 kitabu cha Mwanzo, wametengana na Lutu. Biblia inasema Mungu akaongea na Abraham baada ya kutengana na Lutu. Unaweza kukaa na mtu ukapoteza sauti ya Mungu maisha yako yote mpaka siku utakapoachana na yule mtu, ndipo nasikia Mungu anaongea kwamba njia ni hii, ifuate. Unaweza kuwa kipofu kwa kipindi chote ambacho utakuwa na huyo mtu. Utakapokuja kuachana ndio unaona nuru ya macho yako inaanza kuangaza. Unaanza kuviona vitu ambavyo ulikuwa huone. Akili yako inafunguka, unaanza kuona vitu ambavyo ilikuwa haione. Hebu nianzie Mwanzo sura ya 13. Nataka kusoma. Tuko pamoja? Uko vizuri? Mstari ule wa kwanza anasema, Mwanzo 13, Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tajiri sana kwa mifugo. Anasema na Lutu pamoja naye, inasisitiza kweli. Na Lutu pamoja naye, alimchukua na Lutu. Ametoka kule Ukalidayo, ameondoka na Lutu, amekwenda Misri, amekaa kule Misri, amekutana na mambo magumu kule Misri. Anaondoka Misri, yuko na Lutu. Anasema na kule Misri nako akaondoka naye. Sasa mstari wa 14, sikiliza, anasema baada ya kutengana na Lutu, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na wa mashariki na wa magharibi. Anasema sasa macho yako yaanze kuona. Umesikia? Anasema inua macho yako. Maana sasa unaweza kutazama ukaliona kusudi langu nililokusudia juu ya nchi hii. Asingeweza kumkabidhi Ibrahimu ile nchi akiwa na nani? Akiwa na Lutu. Ukisoma mistari inayoendelea utagundua hapa. Anasema maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Sasa sikiliza, ukisoma mistari ya huku juu unaona walikuwepo hapo wote na Lutu. Mungu hakuwahi kusema naye inua macho yako uone. Na wamegawana, huyo anakwenda chukua bonde la Sodoma na Gomora kule, Lutu anachagua bonde zuri na nini la Jordan. Mungu kanyamaza kimya. Baada ya kutengana anasema sasa unaona, inua macho yako sasa. Unaweza kuwa na mtu alafu usivione vitu vinavyoweza kukuvusha kutoka mahali fulani, ingawa vipo kwenye mazingira yako hapo hapo, lakini usione. Yule mtu uliye naye unaweza kuwa ndio upofu wako, ndio kiwi yako iliyofunika macho yako. Na ndio maana hupaswi kuwa na rafiki yoyote tu. Hupaswi kuwa na rafiki yoyote tu. Ubaya wa mtu kwenye ndoto yako hauko kwenye vitu vinavyoonekana. Ubaya wa mtu kwenye ndoto yako ni ugiza na usiri wa mambo ya rohoni. Unaweza kukaa naye na usijue. Kwa Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Hivi unajua unaweza kuwa na rafiki yako mchawi na usijue kama ni mchawi. Hivi unaelewa hicho kitu? Ukija kuachana naye ndio unakuja kufanyaje? Unagundua shida ilikuwa ni huyu kumbe. Alafu ndo watu wanakuja kuambia hivi wewe hukujua. Sasa unajiuliza swali, kwa nini wasiniambie nikiwa naye? Sasa tuliogopa kwa sababu tuliogopa kufanyaje? Kufanya nini? Alafu wanadamu ana tabia mbaya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka nilikaa na mtu mmoja miaka ya nikiwa mdogo, miaka ya 84, nikiwa mdogo, kijana mdogo. Kana rafiki yangu tulikutana tu, nilikuwa nafanya kazi kule Mandani nikiwa mdogo mdogo. Tulikutana tu kwenye lile eneo ambalo tulikuwa tunaishi. Ghafla nikaona mtu amekuja amevaa suruali ya jeshi la magereza, huku kavaa t-shirt, lakini suruali jeshi la magereza na mabuti. Tukasalimiana, nikawa nakutana naye mara mbili mara tatu. Baadaye siku moja kanifuata kaniambia, bwana, mimi nimetoka Tabora, ni askari magereza, lakini tumekuja wageni, tumehamishiwa hapa, tuko wengi, hatujapata nyumba za serikali za kukaa, kwa hiyo mimi sina mahali pa kukaa, kama unaweza kunisaidia basi nilete kabegi kangu kae na mimi. Nisikilize vizuri. Sasa na mimi eti nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa na huruma huruma hivi. Nilikuwa sijaokoka lakini tulikuwa na huruma huruma, sijui nikoje. Basi nikamwambia okay, utakaa muda gani? Ah, sitakaa muda mrefu. Kwa nikamkaribisha kwangu mwezi wa kwanza, wa pili, ila kilichokuwa kinatokea alikuwa halali pale chumbani kwangu, ilikuwa nalala mchana. Ikifika saa 12 anatoka, anasema ninakwenda kazini. Akifika saa, wakati mwingine anaweza kukaa wiki hajarudi. Baada ya wiki anakuja na mizigo yake na vitu kadha wa kadha na nini, kuja navyo pale. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, miezi 6. Sasa tu nikaona ni rafiki na ngoja tu Mungu atafanya na yeye atapata kwake, kwa sababu anatafutiwa nyumba askari. Sasa hawezi kupanga baada ya mwezi tena ndo ahame tena aingie kwenye nyumba ya serikali. Mawazo yangu. Baada ya miezi 6 ile, mwezi wa 7 nikaona amepotea wiki 2-3 hivi. Nikiwa siku hiyo Jumamosi niko nyumbani, nikaona askari polisi wanakuja. Wamefika pale kwangu, we ndio Rafaeli? Ndio. Namfahamu huyu Johnny, kwa anaitwa Johnny. Johnny yupi? Wakaeleza, sema namfahamu. Ehe, nani wako? Sasa mimi namfahamu tu kama rafiki na ni askari magereza. Wakasema yule sio askari magereza, yule ni jambazi. Kwa tunataka ukaisaidie polisi. Nikasema sasa naisaidia nini mimi? Naisaidia juu ya jambazi? Mimi ninamjua kama John, lakini kuisaidia kama jambazi hiyo sijui. Akasema urafiki wenu huko. Sasa uzuri hawakuwahi kuniona hata siku moja nikiwa naye wapi? Mitaani. Lakini walifuatilia anaishi wapi. Kwa walikamatwa wakiwa na mabunduki na masilaha na vitu vya watu, kumbe ni jambazi kabisa wa kuteka magari na sikumjua na hakuwahi kuniambia. Ila vikija tu vinono vinono vimchere mchere na nini tu tunyama nyama hivi tukija na tumaini maini.
Unaweza kula maini ya mchawi ukafikiri nyama za mbuzi, kumbe za mtu, na usijue. Mungu alinitetea tu kwa sababu maisha yangu yalikuwa wazi. Ile jamii, wenyekiti wa mitaa na viongozi wa pale walikuwa wananifahamu vizuri, na unaona, kwa hiyo wakaja kusema huyu kijana wetu hayuko hivyo. So na mimi sikuwahi kuwa hivyo. Akaja wakanitoa, na yeye akakiri akasema huyu ndiye rafiki yangu alinikaribisha, lakini sikuwahi kumwambia siri yangu hata moja, kwa hiyo hahusiki. Basi pingu ikaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa miaka hiyo nafungwa miaka 30 sijui mingapi, sijui ningetoka miaka ngapi sijui. No, lakini ni kwa sababu umetembea na mtu kwenye ndoto yako bila kujua usahihi wa huyo mtu. Haleluya. Sasa tunaendelea kujibu swali, nitamjuaje? Hiyo ya kwanza kwamba lazima huyo mtu, hebu funze kuomba mtu mwema au mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Nikakufundisha habari za kutoka Musa aliambiwa atakwenda na Haruni. Hebu nataka nizungumze kipengele kingine cha pili. Mchukue mtu mwenye imani kama ya kwako. Ukitaka kujua huyu mtu sahihi, lazima awe anaamini imani kama yako. Unaamini kupata upenyo na kufanikiwa, na yeye awe anaamini kufanikiwa hata kama mazingira hayaonyeshi mafanikio, lakini na yeye aamini kwamba mtafanikiwa hapo. Wewe unakaa na mtu kusema hapa tutakwenda, anasema we. Umesikia? Unamwambia kwanza tutakwenda kununua tray za mayai, alafu tutakwenda kuuza, tutayatoa kule Segerea, tutakwenda kuuza posta. Anasema we, baisikeli ikianguka si mayai yanapasuka. Yaani yeye anaona kupasuka pasuka tu. Lazima huyo mtu awe unachoamini na yeye anafanya nini? Anaamini. Tunaona habari za Gideon, Mungu anamwambia kama unaogopa, mchukue rafiki yako anayebeba silaha zako. Nenda naye kama unaogopa. Anamchukua mtu ambaye tukienda hataogopa. Unatembea na mtu unapopita mahali sema we, unaona pale mbele lile giza lile, simba yule. Kumbe ni kisiki tu. Alafu anaanza kukimbia yeye kabla hajathibitisha. Wewe unaenda pale unakuta ni kisiki. Wewe ndugu ni kisiki. Sasa wewe hujaona vizuri mimi, wewe nenda tu peke yako. Hafai. Chukua mtu ambaye anaamini kama wewe unavyoamini. Yamkini mtu ambaye Mungu wako ndiye Mungu wake. Sina maana sasa hutamchukua mtu ambaye Mungu wako sio Mungu wake. Kuna vitu vingine nitakuelekeza ikitokea ukampata mtu ambaye Mungu wako sio Mungu wake. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuletwa na Mungu kwako ili amjue Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye uchaguzi wa kwenda na mtu kwenye ndoto yako, ingependeza kama Mungu wako awe ndio nini? Ndio Mungu wake. Utakapoamini na yeye afanye nini? Aamini. Sasa kuna vitu ambavyo vitakusaidia ikiwa utampata mtu ambaye Mungu wako sio Mungu wake. Nitakufundisha huko mbele. Maana inawezekana kabisa kaja mtu ambaye Mungu wako sio Mungu wake, lakini ni mtu sahihi kwako. Namna gani unaenda naye? Hautakwenda sawa sawa na mtu ambaye Mungu wako ndio Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpata mtu ambaye Mungu wako sio Mungu wake, hakikisha unaishi maisha ambayo atajifunza kutoka kwako.
Kwa Mungu wako, ili aweze kutamani kuwa kama wewe. Ukionyesha vitu ambavyo maisha ya wanaomwamini Mungu wake ndio unayoyaishi, nataka nikwambie umepoteza mwelekeo wa ndoto yako. Maana ni ajabu sana ukakuta mtu ambaye Mungu wako sio Mungu wake, tena anaweza kama Mungu sio Mungu wa kweli wa kwake, alafu maisha yake na tabia zake ni nzuri kuliko za wewe unayesema na Mungu wa kweli. Hiyo ni shida nyingine hapo. Ukiwa mcha Mungu kwenye maisha yako, unakaa na watu ambao si wacha Mungu, badala ya wewe ushangae wanavyovifanya, alafu wao wanashangaa unavyovifanya wewe, hilo ni tatizo. Watu wasiomjua Mungu wanajua watu wa Mungu wanapaswa waishije. Kwa hiyo nao wangependa wewe uishi kama watu wa Mungu wanavyotaka kufanya nini, wanavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo ukiishi tofauti wanasema ah. Lakini ukijiuliza mbona wewe unaishi hivi, wewe unanishangaa nini? Wewe hupaswi. Sisi sawa, lakini wewe wewe hupaswi. Umeona kitu hicho? Usifikiri hawaelewi. Wanajua. Ila wao hawajaamua kuwa na Mungu wa kwako. Lakini wewe hawataki waone unaishi kama wanavyoishi wao kwa miungu yao. Kwa hiyo mchukue mtu mwenye imani kama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yamkini Mungu wako awe Mungu wake, kwa sababu kuna hatari moja. Naomba nisikilize vizuri. Nipe masikio yako vizuri sana hapa. Na Mungu anisaidie hiki ninachotaka kukisema kikusaidie kwenye maisha yako. Kwenye ndoto, usipokuwa makini na watu unaokuwa nao kwenye ndoto zako, unaweza kushangaa kwenye kambi ya ndoto yako, kwenye kambi ya ndoto zako, kama ndoto zako ni kubwa, ni nyingi, unaweza kushangaa ukawa na miungu zaidi ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kumwaga damu ya Yesu kisha ondoka, yeye anakwenda kuchukua kichwa cha panza, anaenda kuchimbia hapo ulipomwaga damu ya Yesu. Sina yeye yuko kwenye ndoto yako. Anakusubiri utoke, kisha toka, anakuja kuchimbia kichwa cha paka, alafu anafukia, alafu akwambii. Ukija pale sasa, ni kama tulivyoomba jana, tunaona kwa kweli mambo yanaenda vizuri, lakini pale alipokanyaga kanyaga kichwa cha nini? Cha paka. Unaweza kujikuta kwenye hema yako, kwenye kambi yako ya ndoto zako, ukawa na miungu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ndio maana hapa unapaswa kuwa makini. Na kama utapata watu ambao Mungu wao sio Mungu wako, lazima ujue namna ya kuwa treat, namna ya kwenda nao. Lazima uwe makini. Sasa unaweza kushangaa vitu vinaanza kuharibika, vitu vinakwenda vibaya, kumbe kuna watu nao wameweka miungu yao hapo hapo kwenye ndoto zako. Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kufanya shughuli zake mahali popote zinazomlipa bila kumwamini Mungu wake. Sasa miungu ni wengi, na akija kwako, maana yake kufanikiwa kwake ni hapo kwako. Kwa hiyo na Mungu wake ndiye atakayekuwa anamwamini kwamba atamfanikisha kwa hapo. Sikiliza, kamuulize Yusufu, alifanikiwa kwa Potifa, lakini alifanikiwa kwa Mungu wake ndani ya nyumba ya nani? Ya Potifa. Unaelewa kitu hicho? Mungu aliyemfanikisha Yusufu hakuwa Mungu wa Potifa. Kwa hiyo ukimuingiza mtu kwenye ndoto zako, lazima ujue anakuja na Mungu wake. Sijui kama mnanielewaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha namna gani uishi ndoto zako zitimie. Na kwenye hili eneo sisemi utakataa watu wengine ambao Wa imani yako kushirikiana na wewe kwenye kufanya shughuli. No. Lazima uwe wewe na maono makubwa na ufahamu mkubwa kuliko wale utakao waingiza kwenye ndoto zako. Na uwe na uwezo wa kudictate zile nguvu zao ambazo wanaweza kuja nazo. Lakini mpaka uwe unafahamu, uwe unaona kwamba hicho kitu kinaweza kikatokea kwenye ndoto zangu. Nyinyi mnaofanya shughuli za kupika vyakula, nawaona wapo hapa. Unamweka chief cooker jikoni. Wewe unamwaga damu ya Yesu jikoni kule, unaondoka unawasha moto unasema, afu na wewe unaondoka natoa sufuria pembeni, anachukua unga wake wa mirutuluta na yeye anamwaga pale, afu anaweka sufuria. Miungu wangapi hapo? Wawili. Afu nashangaa unavyomfahamu Mungu wako havitokei kama unavyomfahamu Mungu wako. Halafu wewe unaanza peleka macho yako kwa wachawi wanaokuzunguka kule nje, kumbe sio, una miungu zaidi ya wawili kwenye ndoto zako. Mwanzo 31 mstari wa 26 mpaka 35. Neno la Mungu linasema, Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala hukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Umesikia kitu hicho? Yakobo anakwenda nginja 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 nginja, anajua nimeshapata mali na nini, hajui chochote. Kumbe Raheli kwenye msafara wa Yakobo kafungasha na msafara wa miungu, wanaenda pamoja na Yakobo. Mwenye miungu huku analazimika kufuatilia miungu yake, huwezi kumzuia. Umesikia? Mwenye mamlaka na ile miungu huwezi kumzuia, kwa sababu miungu iko miongoni mwa safari yako. Miungu iko kwenye ndoto yako. Kwa hiyo huwezi kuzuia nguvu ya mwenye miungu kushughulika na vitu vyako. Kwani mnanielewa kweli nyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Amekuja Labani anasema, basi wewe umeamua kwenda kwenu, umeamua urudi kwa baba yako, lakini kuna haja gani ya kubeba na miungu yangu naondoka nayo? Kwani Yakobo alichukua miungu ile? Yakobo hakuwa na habari ya miungu. Alikuwepo ambaye yeye asili yake kazaliwa, kaikuta miungu, kaizoea miungu, hawezi kuachana nayo bila kumfundisha Mungu wa kweli. Lazima anajua hawezi kuwa salama bila miungu. Lazima aingie hata nyumbani kwako na miungu yake, kwa sababu ndivyo. Sikia nikwambie, kuna mahouse girl wanakuja na hirizi ndani ya nyumba za watu, wanakuja na vimungu na vidawa na vinini ndani, wameficha kwenye mabegi na wenye nyumba hawajui. Sasa unashangaa mtulinga unaoendelea hapo ndani baada ya kuja huyo binti, kwa sababu huwezi kuzuia.
Unatuzuiaje kwa maombi wakati mwenzetu yuko kule ndani? Lazima tuje sisi. Kama katibu mkuu wa rais angekuwa ni binamu yangu, kuna kunizuia nisiingie pale, si eti? Eh? Unanizuia eti kwa sababu wewe una mgambo hapo barabarani, hapo getini hapo. Haiwezekani. Ukinizuia napiga simu, halo, niko getini wamenizuia. Nani kakuzuia? Siwajui, njoo uangalie. Alafu akija sema ingia, wala hawaulizi hao, ingia. Jesus. Rabo shakaraba sekesh. Shikamata huyo anakimbia na miungu hapo. Shika, zuia. Glory to God. Ngoja nikwambie, mashetani wanajua ninachokifanya hapa ingawa wewe huelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameruhusu miungu inatawala ndoto zao. Na ninapoongea maneno haya, miungu hawawezi kustahimili kukaa ndani yao. Na hii ndiyo njia ya utakaso wa neno la Mungu, kutufungua na kutuweka huru, kwa sababu akili yetu ikipona, mashetani na miungu hawawezi kukaa ndani yetu tena, wala hawawezi kuwa kikwazo cha kuzuia vile ambavyo Mungu anataka vifanyike kwenye maisha yetu. Usisubiri nikuwekee mikono, kwa sababu wakati mwingine tunavyozidi kuongezeka mikono yangu inakuwa mifupi, haiwezi kugusa watu wote. Mkono wa Mungu peke yake ndio mrefu, ndio wenye nguvu, unaweza kugusa popote pale ulipo. Ukimsikia ukaamini, ukaifungua nafsi yako, wanakuachia ndoto zako zinakwenda kutimia. Wewe unasubiri amalize mchungaji aniwekee mkono. Hivi ninavyoongea ndio mkono wa Mungu unapita juu yako. Sasa usiongei hadithi hapa, na niko rohoni. Usifikiri nazungumza kama mimi tu, najua ninachokifanya. Mashetani wanaelewa. Mimi sipendi kuona watu maskini kabisa. Biblia inasema Daudi akiwa mtoto mpaka akawa mtu mzima, anasema sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kuomba chakula. Haiwezekani. Haiwezekani. Hili andiko, hili neno la Mungu li hai, sio hadithi. Jituni kujiingiza kwenye kusudi la Mungu kupitia neno la Mungu, utaona matokeo. Usikae hapa kama mtu uliyekuja kusali. Mimi nasema hapa sijaja kusalisha watu hapa. Tunakuja kujifunza neno la Mungu, tutoke mahali fulani. Kusali wewe nenda makanisa mengine wanasali huko. Hapa tukija ni shule na lazima tutoke. Mashetani watake wasitake, lazima tutoke. Amini tu. Na mimi nataka nikwambie, na mimi ni sehemu ya ndoto zako. Mungu ameniingiza kwenye ndoto zako ili kukusaidia kututembee pamoja, ili ndoto zako ziweze kutimia kwenye maisha yako. Ndio maana usifikiri mimi naweza kukufundisha nikakuhubiri ukawa mshirika afu nikawa nataka kitu kwako. No, mimi ni mshirika wa ndoto zako. Kufanikiwa kwako ni furaha yangu. Sikiliza, Yakobo hapa yeye anaondoka, ameshapata mali, ana kila kitu, ana moyo wake una amani na nzuri sana, anarudi kwa baba yake nyumbani kwao, anakwenda kwao. Lakini waliojiingiza kwenye ndoto yake, mmoja ya wao pamoja na watumishi wengine na mke wake Raheli, yeye akasema sitaacha miungu yangu kwa nani? Kwa baba. Ninaenda kokote nataka kukwenda, nitaenda na nini? Na miungu yangu, bila kujali nyumba anayokwenda ina Mungu yupi. Huyo Mungu sio wa kwangu, na mimi nakwenda na wa kwangu. Sasa ndio maana lazima Uwe makini kufuatilia na kujua imani za wale ambao unawachukua kwenye ndoto zako na miungu yao. Lakini lazima uwe makini sana, miungu yao isije ika-affect, ikaleta madhara ndoto zako, isije ikawa sababu ya kusababisha uharibifu kwenye ndoto zako. Na hilo sio la kupuuza, sio la kupuuza. Sikiliza, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hebu tumalizie pale. Hebu tuende pale. Anasema hivi, hawa ni watu waliotangulia kuamini kabla ya sisi, na haya yanatusaidia kwenye maisha yetu ili tuweze kuwa na ufahamu mpana wa namna gani Ibilisi anaweza kufanya kazi ya uharibifu kwenye maisha yetu. Mstari ule wa 31, Yakobo akajibu akamwambia Laban, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yake, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Hakujua kama Raheli amefanya nini? Ameiba. Lakini na yeye yuko kwenye msafara. Kwa hiyo Yakobo na Mungu wake wako safarini, Raheli na Mungu wake wako safarini kwenye msafara wa Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamweka mtu shambani, ukamwajiri analima, wewe unakwenda kunyunyiza damu ya Yesu kwenye mipaka. Ukiondoka, yeye anachukua na yeye makonokono yake na takataka yake, naye anaenda kuchimbia katikati. Anasemaje? Mazao yakizaa watu wasiaibe. Wasiaibe. Unaweza kulima eka 10 ukapata gunia 2. Sasa wasiibe kwa namna hiyo. Na wewe umekuja kunyunyiza damu ya Yesu, wasiibe. Umesikia? Na yeye anakuja kufukia konokono na magamba ya kobe na maganda ya nyoka, alafu na yeye anasema wasifanye nini? Wasiibe. Na ukisema nyoka unasema shetani. Wewe unamuita Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyopo, halafu yeye anaamini vitu vilivyoumbwa na Mungu vina ulinzi kuliko Mungu aliyeviumba. Anafukia pale na yeye. Kwa hiyo kunakuwa pale na nini? Kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa na faraka. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa wenye wivu huwa wanaamua mawili. Aidha apigane au asuse yeye afanye nini? Aondoke. Anategemea mwenye wivu anachagua nini? Si mnaelewa? Kuna wenye wivu wanasema nitapigana. Mwenye sasa mimi kama ndio hivi, ngoja tu nifanye nini? Bora mimi niache. Sasa bora apigane, lakini akiamua kuacha, hakuachi peke yako, anakuacha na Mungu aliyeletwa. Na kwa sababu huelewi, wewe unafikiri Mungu wako anatawala, kumbe sio Mungu wako anayetawala. Wa kwako alishatoroka kwa sababu ana wivu, ameshaondoka. Ila wa yule ambaye yeye hata ukimfanyaje yeye hakubali kuachia, yeye anabaki pale. Sikiliza kilichotokea hapa, na Biblia hapa inatufundisha vizuri sana. Anasema hivi, Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona, akatoka katika hema ya Lea. Sasa unajua Lea alikuwa ni mkubwa, kwa hiyo Labani alidhani mtu ambaye anaijua miungu sana kwenye nyumba yangu, ambaye amejifunza sana ni huyu mkubwa. Alianzia kwenye nyumba, kumbe kadogo ndo kanaipenda zaidi kuliko dada. Akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia, yani chini, ngamia kule chini. Alafu akafanya nini? Alafu kakakaa juu yake, akavikalia. Labani akapapasa papasa, hakana hata heshima, kamenyamaza tu, hakainuki. Maana kuinuka kwake ni kupoteza miungu. Kwa akakaa tu. Labani akapapasa papasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike, tena sio baba. Bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa kwa mambo ya kike. Umesikia? Yaani nilivyokuona tu nikashikwa na mambo ya kike, kwa hiyo siwezi kuamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mbinu ya kulinda nini? Miungu. Sasa sikiliza. Hebu tuende mbele kidogo, sura ya 35, kilichotokea kwa Yakobo. Kilichotokea kwa Yakobo. Wamekwenda, wamefika ile safari. Miungu wako pale. Mstari ule wa 35. Sikiliza, Mungu sasa anamwambia. Sura ya 35, nianzie ule mstari wa kwanza. Mungu akamwambia, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6 wanaoandika, na unaweza kuona hapo juu. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Si umesharudi? Sasa tuanze ibada. Sikiliza. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulioko katika nchi ya Kanani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kiendelea kaenda kufanya ibada. Lakini sasa unisikilize vizuri. Wakati Mungu anataka ibada kwa Yakobo sawa sawa na agano waliloagana, uwepo wa Mungu ulikuwa umeshuka pale. Ndipo Yakobo akagundua kwamba ndani ya kambi yake, kwenye boma yake, hayuko Mungu tu Yehova, kumbe iko na miungu mingine. Na hawa jamaa waliokuwa pamoja na Yakobo walikuwa tayari, kama asingewaambia, walikuwa tayari kwenda Betheli pamoja na nini? Na miungu yao. Mmenielewa kitu hicho? Na sasa ngoja nikwambie, Yakobo inawezekana kabisa hakujua kwenye maisha yake yote mpaka siku hii Mungu anaongea naye kwamba kuna miungu, vinginevyo angeiondoa muda mrefu. Kwa nini hakujua? Kwa sababu Raheli hakumuonyesha Yakobo. Haijaandikwa mahali popote kwamba Raheli alimuonyesha Yakobo kwamba mimi pamoja na kwamba amenileta huku kwenu, lakini na mimi na miungu yangu. Ilikuwa ni siri. Na kama angejua, Yakobo asingekubali Raheli aondoke na ile miungu. Angeambia achana na hiyo miungu yenu. Kama unataka kwenda na mimi, acha miungu kwenu, tuondoke. Hakujua. Na ndivyo ambavyo wewe unaweza usijue. Kwa hiyo kwenye ndoto zako jaribu kufuatilia, uende na mtu ambaye ana imani ya kwako. Yamkini Ikiwezekana kama watu sahihi wapo ambao ni wa imani yako, ingawa nayo inakuwaga shida. Unaweza kufikiri huyu mtu ana imani na mimi tunasali wote, lakini kumbe yeye wala hamna kitu hicho. Ndivyo inavyotokea. Lakini ni vizuri kujua kwamba kuna uwezekano wa kwenda na miungu kwenye ndoto zako, afu ikawa shida. Na watakao kuja nao na hiyo miungu ni hawa ambao unakwenda nao kwenye ndoto zako. Biblia inasema walipoiondoa miungu ndipo uwepo wa Mungu kashuka. Maana yake kulikuwa kukame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lutu sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka ule wa 22. Hebu tuone kitu hapa. Lutu, kitabu cha Lutu sura ile ya kwanza mstari wa kuanzia wa 14. Biblia inasema hivi: nao wakapaza sauti zao wakalia. Tena na Orpa akambusu mkwewe, lakini Lutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Lutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nami nitakufa, nitakufa nami, na hapo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaenda wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari za hao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Lutu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehem mwanzo wa mavuno ya shairi. Lakini sasa fuatilia habari za Rutu. Rutu anasema kwamba mimi Rutu ni mtumishi wa Mungu, ingawa alikuwa ni mpagani anaabudu miungu. Anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Utakapoishi na mimi nitaishi, utakapokufa na mimi nitakufa, usinisihi. Na huyu hakuwa Mwebrania, alikuwa ni Moabi, na Mungu akawafanikisha. Na ukifuatilia uzao wake utauona Yesu anapita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikupe kipengele kingine cha mwisho kabla sijaahirisha. Nizungumze juu ya kipengele cha chukue mtu anayeamini kama unavyoamini wewe. Nimezungumza habari ya Mungu. Chukue mtu ambaye anaamini kama unavyoamini wewe. Usichukue mtu ambaye kila unachomwambia mfanye, yeye anaona kushindwa zaidi kuliko kushinda. Yaani tunafanya ndugu yangu, tutaweza kweli. Mungu atatupigania sasa. Mungu mwenyewe sawa, lakini ni kweli Mungu yupo, lakini unaangalia pia na mazingira. Alafu unasema mnakwenda kutimiza ndoto, haiwezekani. Lazima umchukue mtu ambaye anaamini kama unavyoamini. Sema twende, tunakwenda. Haya magumu yaliyoko mbele yetu Mungu atatutetea, tutafika tunakotaka kufika. Basi. Hapo unasema we. Sawa. Ni kweli tutafanya, lakini mimi siamini kabisa kama hii jambo litawezekana. Lakini tufanye tu. Mtu wa namna hiyo Atakuzuia au atachelewesha ndoto zako kutimia. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 27, Mungu anatufundisha kupitia hawa ndugu zetu Waebrania kwenye safari yao ya kwenda Kanaani. Sura ya 27 kuna mambo walikutana nayo. Sura ya 27 mstari wa 15 anasema, Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza tokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Joshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nayo utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Anasema mchukue mtu ambaye ndani yake kuna roho kama iliyoko ndani mwako, ukamweke mikono, mpe mausia mbele ya macho ya watu, mtu ambaye ana roho kama ya kwako. Sasa huyu ni mtu anayeamini kama wewe. Marko sura ya 5, hebu ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Agano Jipya mistari michache hapa, mstari wa 35 tusome. Kuna kitu hapa nikuonyeshe kitu hapa. Mitume walichezaje kipindi kile? Sura ya 5 mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, wakamwambia mkuu wa sinagogi, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Umesikia? Alikuwa na wanafunzi 12. Sasa hapa waliletewa habari ya mgonjwa, waende wakamponye. Kabla hawajaenda wakaambiwa kwamba usisumbuke, huyu mgonjwa amefanya nini? Amekufa. Yesu anasema amini tu. Anamwambia yule mkuu wa sinagogi, amini tu. Lakini kwenye kuwachukua, nisikilize vizuri, kwenye kuwachukua anachukua watu wangapi? Watatu. Kwa nini? Maana hapa neno la Mungu linasema wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana. Petro, Yakobo na Yohana. Wengine akawakataza. Sikiliza kilichotokea. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Wakafanyaje? Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Sikiliza nikwambie, alipoona wanacheka, Biblia inasema akawatoa wote, akawatoa nje. Hawaamini, akawafukuza, tokeni nje. Alichofanya, alimchukua baba yake na mama yake wawe mashahidi wa kile ambacho anakwenda kufanya. Halafu akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, wakaingia. Yeye mama na baba wawili, hawa wanafunzi watatu, na yeye Yesu, watu sita. Akaingia nao mle ndani.
Alijua kile kicheko ni cha watu wasioamini. Unamchukua mtu mnataka kufikia maono makubwa, au unamchukua mtu ambaye yeye haoni unavyoona wewe, haamini kama unavyoamini wewe. Usitegemee kufikia ndoto zako. Maana mtafika mahali fulani, kwanza mtaanza kushindania kile mnachoamini kwanza, kabla ya kuanza kukabiliana na mazingira ambayo yako mbele yenu. Kwa hiyo utapoteza muda mwingi bila kufikia ndoto zako, kwa sababu kwanza utaanza kushughulika na kutengeneza imani ya huyu mtu, na wakati mwingine inaweza ikashindikana. Sikiliza, Yesu akawatoa. Sasa unajua nini kilitokea hapa baada ya kuwatoa? Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Anasema hivi, alipokwisha kuwatoa nje, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, yani wale watatu, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona, akawaonya hiyo habari isizungumzwe. Akawachukua rafiki zake wale watatu, akaondoka zake. Fuatilia wakati Yesu anakwenda kupanda kwenye ule mlima, anaonyesha utukufu wake. Elia na Musa wanaongea naye. Aliwachukua hao wangapi? Watatu. Umewahi kusoma vizuri? Alichukua hao watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Walikuwa 12 wanafunzi, na baadaye waliongezeka 70, wakaongezeka 120. Walikuwa wengi, kadri inavyokucha ndivyo walivyoendelea kuongezeka. Lakini kwenye matendo ya imani ya mahali ambapo tunatakiwa kuvuka mahali pagumu, alichagua watu wenye imani kama yeye. Hakuchukua mtu yoyote tu, no. Maana alikuwa na ndoto ya kupanda mbegu ambayo ataiacha duniani, mbegu ya imani, ili watu wengine kama sisi ambao tunaishi leo tuanze kusoma tukaiona. Alikuwa mtu serious na alikuwa anatafuta watu serious. Unataka ndoto zako zitimie, tafuta watu sahihi kwa ajili ya ndoto zako. Ukienda na mtu ambaye si sahihi kwenye ndoto yako, utaanza kuhangaika na mtu badala ya kuhangaika na namna gani ndoto zako zitimie. Na watu wengi wamechelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unajua mara nyingi tunapiga mark time kwenye vitu vyetu haviendi, tunazunguka. Ukiangalia hayupo shetani, hayupo mtu yoyote, isipokuwa wapo watu tu ambao wametuzunguka, ambao tunafikiri wangeweza kutusaidia kutimiza ndoto zetu, wanakuwa ndio kikwazo. Unaweza kukemea pepo, hamna pepo, kumbe pepo ni mtu uliyemuingiza kwenye ndoto zako. Wewe unahangaika na mapepo naye anakushangaa, mbona sio sisi? Alafu nafunga na kuomba, yule ambaye yeye ni kikwazo anakula na kunywa tu, wewe unakonda, unaomba, na tatizo liko Bwana, sio mashetani, ni mtu. Sasa unajua si kwamba sio mtu sahihi kwenye maeneo yote. Unaweza kupata mtu sahihi kwa ajili ya eneo maalum tu, eneo fulani, lakini ukimweka kwenye eneo lingine hafiti, haenei, hafai. Sio kila mtu anafaa mahali popote katika chochote na kufanya lolote. No. Ndio maana baadaye nitakufundisha wakati na majira, wakati sahihi na majira sahihi. Si kila wakati ni sahihi kwa lolote. Ukifanya jambo kabla ya wakati wake au ukichelewa wakati upite, hutafanikiwa. Sasa.
Nitazungumza hiyo baadaye. Si tunataka tuendelee kuota ndoto, si ndio jamani? Basi naomba nipe masikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze jambo la tatu nikuache tuende nyumbani. Si unataka ndoto yako itimie? Nikupe jambo la tatu. Wiki ijayo tutaendelea na vitu vingine vingi sana. Jambo la tatu, unajuaje mtu sahihi kwenye ndoto yako? Si ndio jamani? Na mtu asiye sahihi kwenye ndoto zako? Jambo la tatu, mpime mtu kupitia faida unazopata kutokana na yeye kuwa mshirika wa ndoto zako. Nirudie. Mpime mtu kupitia faida unazozipata kutokana na yeye kuwa mmoja wa mshirika wa ndoto zako. Umenielewa? Hapa kuna kitu kigumu kidogo na kitachekesha, alafu kinagusa mioyo yetu. Mungu alipokuwa anasema na mimi kwenye hiki kipengele nikasikia kujicheka mwenyewe. Unajua kuna mtu anaweza kung'ang'ania mtu, hana hata faida lakini kamng'ang'ania tu, unajua. Kama mruba fulani. Alafu pia wakati mwingine mtu asiyekuwa na faida ndo anakuganda kweli kweli. Okay. Hebu wote tukusanye fahamu zetu. Hebu pima faida za watu ulio nao nyuma yako. Yaani watu wa karibu yako sana. Hebu pima faida zao. Acha watu wa nyumbani kwako, watoto na mkeo na mumeo. Hiyo huwezi kuwatoa hao, ni mluba wa kwenda nao, huwezi. Hao hawaguswi hao. Tutasema kwa jina la Yesu, huyu naye ni mzigo. Huo ni mzigo kweli kweli, hautoki na hatuugusi. Mume akiwa mzigo hatoki, mke akiwa mzigo, yani huyo haguswi. Wewe weka pembeni, tunazungumza wengine. Hiyo hatugusagi kwa sababu hao ni sehemu ya ndoto yako. Kwa hiyo nataka tuzungumze waletwa, wanaoletwa wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa karibu. Ngoja nikwambie kitu. Wakati mwingine hata mtoto unaweza kumzaa akawa kikwazo cha ndoto zako. Hivi unaelewa? Hey, kikwazo. Lakini hamna namna, unafanyaje? Kikwazo cha ndoto yako, unajua. Wakati mwingine unaweza kukuta mambo fulani ulifikiri angekuwa msaada kusaidie. Si nilitoa mfano mmoja hapa siku zile. Anakaa sema mimi nimesoma sana, kwa hiyo siwezi kufanya kazi ya gereji. Nikamwambia wewe fanya hivi, na mimi unajua nimesoma, siwezi kufanya hii. Ah, mama na wewe bwana, sisi tumeenda shule. Unataka nifanye. Sasa huyo sio mtoto, hafai. Mtoto ni yule anasema chukua ngano pepeta na pepeta pamoja na digrii zake anaweka kwenye kikapu, alafu anapepeta ngano, kimaliza digrii inabaki pale. Digrii si iko kichwani. Digrii iko kwenye mikono. Mwambie fagia hapa, anafagia. Digrii haifagii, mtoto anafagia. Sasa mimi na digrii nifagie, puuzi huo. Mimi sikuzaa digrii, nilizaa mtoto. Mtoto fagia. Asante digrii. Lakini hebu ngoja sasa turudi pale kwenye pointi yetu. Ni vizuri umpime mtu kupitia faida unazozipata kupitia uwepo wake kwenye ndoto zako. Ushirika wake kwenye ndoto zako lazima uwe na faida. Kama hauna faida, huyu mtu kinyume cha faida unajua ni nini? Unajua Kiswahili kizuri. Kinyume cha faida ni hasara. Sasa unajua hatupimi mtu kuwa ni mtu sahihi kwa sababu tu ya Muonekano wa nje na namna anavyoongea na namna tunapima mtu kwamba ni mtu sahihi wa kwenda naye kwenye kutimiza ndoto zangu kupitia faida ambazo unazipata kupitia uwepo wake. Wangapi wanajua faida za rafiki zao? Hebu nyosha mikono. Nimepata wachache tu. Haya, wangapi wanajua hasara za rafiki zao au wamewahi kukutana na hasara za rafiki zao? Hapo nimekuta jeshi kubwa. Hata mimi nimo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea hivi na mchungaji ananiangalia kwa sababu kuna watu wamenitia hasara kweli. Anasema huyu mchungaji naye anaongea nini? Mara sana nilijicheka. Mpaka anasema, we baba si wachane naye. Sema basi ngoja ngoja kidogo. Hasara zinazidi kwenda. Pima mtu kupitia faida unazozipata kwa uwepo wa huyo mtu kwenye ndoto zako. Hata nyumbani tu, hata nyumbani hawa watu ambao wanakuja nyumbani. Unajua yuko tu pale, kaja mgeni kutoka Songea, basi kakaa pale asubuhi anasema jamani hamna karanga huko ndani, anakaa pale anabanjua karanga anakula. Ikifika saa 6 anasema jamani hivi jamani chai tulichelewa kidogo, hebu hivi kuna nini? Anasema mimi haya bwana machai bila yai bwana la kukaanga bwana mimi si. Kumbe kwao kule na buyaga tu nani kipolo kule. Kakaa kwenye mti na kwambia utaenda kazini utarudi. Hapo anasema hivi mama yenu hakuja na kandizi. Yeye kapaka kwenye mti pale. Mwezi wa pili yuko nyumbani. Pima faida yake. Kuna watu ambao wanakusindikiza kurudi nyuma ya ndoto zako. Kuna watu watakupushi uende mbele kwa ndoto zako. Na kuna watu watakufanya upige mark time huko pale. Hakuna unakokwenda. Pima mtu sahihi kwa faida unazozipata kwa uwepo wake kwenye mandoto zako. Using'ang'anie mtu ambaye hana faida kwenye ndoto zako, anatia hasara, halafu wewe kwa sababu ya upendo tu unampenda, hauwezi kufika. Maana kuna kuteswa tu kwa sababu ya akili zimezidiwa, zimeremewa, alafu nabaki kwenye mateso, anakemea mapepo, halitoki kwa sababu sio pepo hilo. Hii ni unatakiwa utumie tu akili, wala sio maombi, wala sio jina la Yesu, ni uamuzi. Kwa jina la Yesu mimi namfukuza. Hello? Hakikisha unampi. Ngoja nikufundishe mtu mmoja hapa. Kuna watu wawili hapa. Usiwe Labani unamchukua Yakobo. Nirudie. Usichukue nafasi ya Labani ukamchukua nani? Pima faida. Umenielewa? Pima nini? Labani hakupima faida za kuwepo kwa nani? Kwa Yakobo. Na hii ni tatizo lilitokana na nini? Yakobo kuja na Mungu wake mwenye nguvu kuliko Mungu wa Labani dhaifu. Alafu bado yeye Labani kakaa tu pale katulia. Sikiliza, bora uwe Potifa umchukue Yusufu. Kuwa Potifa, mchukue Yusufu, usiwe Labani umchukue Yakobo, atakukoboa. Mwenye masikio na asikie. Naomba funge vitabu vyako. Najua una ndoto.
unazoziota kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi umri ulio nao, haijalishi magumu uliyokutana nayo, lakini nasema hautakufa mpaka ndoto zako zitimie. Kumbuka, haujazaliwa ili upite duniani tu. Ulizaliwa upite duniani uache alama. Naomba mteremke kule praise and worship. Uache alama duniani, maisha yako yaguse maisha ya watu wengine. Una ndoto. Una ndoto. Inawezekana tu hujui, lakini nasema una ndoto kwa sababu umezaliwa kwa kusudi, uliumbwa na Mungu kwa kusudi. Hakuna pepo wala jini wala mzimu wala uchawi wala uganga takalozuia hilo. Ndoto zako ni mpango wa Mungu. Rabo shakarabaseke riko rabo shatarabaseke. Kama Mungu alikuza, alikufanya uzaliwe, uzae watoto, watoto waguse maisha ya wanadamu hapa duniani. Hata kama leo hujapata watoto, nasema majina ya watoto wako yapo, maana ni sehemu ya ndoto ya Mungu kwanza, halafu ni ndoto yako. Usifikirie uliumba kuwa maskini. Ulipewa mikono miwili, mkono mmoja ni kwa ajili yako, mkono wa pili ni kwa ajili ya kufanya vitu kwa ajili ya watu wengine. Nyosha mikono yako juu. Nasema neno hili kama nabii ambaye anasema na wewe, kwa sababu kuna jambo Mungu anataka kufanya kwa ajili yako. Sio lazima tuseme natoa unabii. Saidia huyu aliyeanguka. Najua kila mwenye ndoto mapepo huwa hawakai mbali naye. Pepo! Pepo! Nasema na nyinyi, hamtazuia ndoto ya huyo mtu. Rabo shakarabaseke. Najua mnanisikia, mnanisikia. Nasema ana ndoto, ana ndoto, ana ndoto. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nina ndoto, ninaamini sitakufa mpaka zitimie, maana ndoto hizi ni kwa ajili ya utukufu wako. Ndio maana niko tayari na ninaamini. Nimechelewa, lakini naamini kufika safari yangu na kwenye kusudi lako juu ya maisha yangu, kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wengine, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Yesu, ruhusu nguvu zako ziguse maisha ya hawa wenye ndoto. Nguvu yako ikutane na maadui wa ndoto zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu yako iguse maadui waliochelewesha, maadui waliofunga maisha yake katika jina la Yesu. Maadui waliofunga mikono yake kwa minyororo na pingu, pingu zikatike, minyororo ikatike kwa jina la Yesu wa Nazareth. Upanga upite juu yao, panga wa moto, panga wa moto, panga wa moto, panga wa moto kwa jina la Yesu wa Nazareth, panga wa moto. Tulia, nimesema unaweza kutamani kuwa mtu mwingine au unaweza kukaa umeganda hapo, kwa sababu kuchukua hatua na kuguswa na Mungu inategemea na nafsi ya mtu inavyotamani. Kama unasikiliza, kama nilikuwa naimba wimbo hapa, wataendelea kushika ndoto zako, lakini Mungu amenipa ujumbe huu ili kukufungua ndoto zako ziweze kutimia. Haiwezekani uzaliwe uishi duniani alafu uondoke bila kutimiza lile kusudi la Mungu. Hiyo haiwezekani. Na kama unachelewa, maana unachelewesha vitu vya Mungu kutokea kupitia maisha yako. Haiwezekani na haikubaliki mbele za Mungu. Jesus, Saidia wale kule, naona hawana msaidizi kule. Kuna kitu kinapita hapa. Kuna kitu kinatokea. Jiachie mbele za Mungu. Kuna kitu kinatokea hapa. Hao wanaokutikisa ni mashetani. Waambie leo mnaniachia, mikono yangu sio ya kwenu, akili zangu sio za kwenu. Hivyo viungo ni vya kwa ajili ya Mungu wako. Rabo shakarabase. Yesu, achia nguvu yako, pite juu ya watu wako, ipite. Yesu wa Nazareth, nimelisema neno lako kwa uaminifu. Dhihirisha uweza wako, dhihirisha nguvu zako kwa watu wako walioamini, dhihirisha nguvu zako kwa mwenye ndoto anayeota ndoto. Kwa jina la Yesu, mashetani waone, waachie maisha yao, moto upite juu yao, toka. Jesus. Karabasekeri riko sakarabaseki. Wengine magonjwa yamekuwa ni mtu asiyekuwa sahihi, magonjwa yamekuwa kikwazo cha ndoto yao. Rakaseke, pona, pona, pona kwa jina la Yesu, pona, pokea uponyaji, pona. Nasikia nguvu ya uponyaji inapita juu yako, pokea. Riko boko se, mauti, magonjwa, makata, toka. Power! Power! The name of Jesus. Ndoto lazima zitimie, ndoto lazima zitimie. Mashetani, majini, pepo, ndoto za huyo mtu nazifungua leo. Mlikuwa mmemsimamisha, nafungua safari yake, anakwenda. Naifungua safari yake, anakwenda. Toka, toa ukuta wenu, toa. Jesus. Come on. Achia haya, achia. Ndio. Mauti, mizimu, nyie mizimu ambayo imejifanya kama miungu, mnatembea naye kwenye ndoto zake. Achia kwa jina la Yesu, achia. Bwana awapige mshale wa moto, awapige mshale wa moto, awapige mshale wa moto. Achia. Karabo shekes. Kama uko vizuri unaweza ukakaa. Kama unajisikia vibaya usikae, simama. Waambie sikai mpaka waniachie. Jesus. Kama unajisikia vibaya usikae, usikae. Kuna operation inapita kwa ajili yako. Leo umetembelewa, leo umetembelewa. Mashetani wanajua leo umetembelewa. Amekuja simba wa kabila ya Yuda kwa neno lake. Adui achia, achia. Kama unajisikia vibaya njoo huku mbele, songa mbele haraka, fanya haraka. Come on. Ndio, ndio, ndio. Beba yule, beba yule, mtoe pale. Sikiliza nikwambie, usitegemee kwamba nitakuwekea mikono. Iko nguvu ya Mungu kukuponya, iko nguvu ya Mungu kukufungua. Wewe amini, amini kwamba sasa ndoto zangu zinakwenda kutimia. Huyu ndiye adui alikuwa anazuia, umeshamuona. Ndio. Come on, ndio. Toka, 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 chia, toka, toka. Na washa moto, na washa moto, na washa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, kwa jina la Yesu. Toka, toka. Come on, get out. Achia haraka, haraka, haraka. Ugonjwa huo ninaufisha kuanzia leo. Nakata vidole vyako kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu. Hakuna cha Freemason wala chuma ulete. Naachilia moto mkali juu yenu kwa jina la Yesu. Come on. Toka cha tumbo lake, toka cha tumbo na mfungua leo kwa jina la Yesu. Toa na magonjwa, mauti, toa magonjwa yote kwa jina la Yesu. Toka. Rabashaka rabo sekei.
Riko rabasheke. Sikia, umekuja hapa mbele, umewashtaki, umewashitaki, na leo tunawahukumu. Leo tunawahukumu hao miungu wamekuwa wanazuia maisha yako yasisonge mbele. Leo natangaza hukumu juu yao. Toka kwa jina la Yesu, toka. Imekwisha, imekwisha. Acha fahamu zake, toka kwenye akili, toka kwenye akili zake, toka kwenye fahamu wake, toka. Na mfungua leo, hakuna kumfunga tena kwa jina la Yesu, toka. Jesus. Jesus. Nyosha mikono yako juu ulioko hapa mbele, sogea hapa mbele kidogo, sogea kwangu hapa, usiogope. Kama unajisikia vizuri, nenda kwenye kiti chako. Ukisikia bado, songa mbele hapa. Nyosha mikono yako juu. Unakwenda kupokea unachokitarajia. Unakwenda kupokea unachokiamini. Unakwenda kupokea unachotaka. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Faraja, hebu nyosha mikono yako juu. Hapo hapo ulipo. Faraja, niangalie mimi. Nitazame. Niangalie machoni. Adui, huwezi kujificha tena. Chomoka na usirudi tena. Namfungua, namfungua kwa jina la Yesu. Mafundo na yakata katika jina la Yesu wa Nazareth. Asante Yesu. Hebu sema asante Yesu kwa damu yako. Asante Yesu kwa kuniwezesha kutimiza ndoto zangu kwa jina la Yesu. Adui, sitakufa mpaka ndoto yangu itimie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jesus. We mama, hebu rudi hapa, mwenye kilemba cha blue. Na waona miungu wamekalia tumbo lako, hawataki kukuachia. Natangaza wanakwenda kukuachia. Mnapitia mdomoni, mnaondoka. Haya, fanyeni haraka. 1 2 3. Chia. Jesus. Haya, achia ufahamu wake, miguu yake, viungo vyake vyote. Kimbia kwa jina la Yesu Kristo. Aga haraka, funga kinywa, ondoka. Kijana, hebu nyosha mikono yako juu. Hebu weka mkono wako juu yake. Weka mkono tu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mnyama, toka, kimbia kwa jina la Yesu. Natuma upanga wa moto. Asante Yesu. Hebu nyosha mikono yako ukiwa umekaa kwenye kiti chako. Richard, hebu simama. Richard, simama hapo. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Adui, ulifikiri utaondoka naye nyumbani. Ninakufukuza kwa jina la Yesu. Toka, mwachie. Kimbia haraka. 1 2 3, nisikuone hapo. Haya, ruka haraka. Asante Yesu. Sema, Yesu, asante kwa kuiweka ndoto hii moyoni mwangu. Haitakufa, lazima itimie. Haitachelewa, ninaisubiri kwa jina la Yesu. Amen.
Naomba hamisheni uwanja. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako unaotupenda. Hata umetutembelea, hata umesema nasi. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue, tupe na roho yako.
Unastahili wewe Bwana, pokea heshima. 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 Unastahili wewe Bwana,